Na maana ya bottom up economy ni vile William Ruto anafanya kama siku ya leo, kwamba Wakenya wa chini wa mama mboga na watu ya bodaboda ndio wanafanya mkutano, alafu naibu rais apatiwe vile ataendesha shughuli ya serikali ya kuwalenga wao na kupeleka maisha yao mbele. Na kuna wale wengine wakubwa, wale ambao wanafanya mikutano na wale matajiri, ile mlisikia juzi Mount Kenya Foundation. I have had an opportunity to sit with them as well. Malalamiko yao ni mafuta ya ndege imepanda, wakienda na private jet huko Amerika wanachelewa kuland. Sasa hawawezi wakakupatia mwongozo mzuri vile ambavyo utatumia kuendesha mambo ya serikali ya Kenya. This country, the hustlers, more than 40 million hustlers who have been struggling, we are not going to suffer in the hands of a few people, but we must participate in ensuring one of our own, in the name of William Samoei Ruto, becomes the President of the Republic of Kenya so that our issues can begin to be advanced going forward. We will no longer, kuna wale watu ambao wameshinda kutuzungusha hapa na pale. Tumeumia kwa mikono ya baba yao, tumeumia kwa mikono yao wao wenyewe. We cannot begin to imagine that pia wanapanga in whose hands we are going to suffer again going forward. Sisi kama hustler tuko nyuma ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akiwa mtu binafsi amebeba ajenda yetu ya Wakenya wote. William Ruto is carrying the Hustler Nation's vision.